Swali linakuja, je, bandari inabinafsishwa? Does the government has an intention to privatize the port? Jibu ni hapana. Jibu ni no. Hakuna mpango wowote wa kubinafsisha bandari, wala ile IGA ukiisoma article 1 mpaka mwisho, mpaka kwenye appendix, hakuna eneo lolote bandari inaenda kubinafsishwa. Ndio maana nasema Kiswahili kimetindikiwa maneno. IGA inaenda kujenga msingi wa kwenda kuingia kwenye mikataba ya concession. Sasa concession Kiswahili chake ni nini? Nitaachia wataalamu wa Kiswahili. Sasa concession agreement ni mikataba labda niseme ya uendeshaji au ya ukodishaji. Swali linakuja, je, concession hizi ndio mara ya kwanza? Jibu lake, leo ukienda uwanja wa ndege wa Julius Nyerere pale Dar es Salaam, uwanja ule unamilikiwa na serikali kupitia mamlaka ya viwanja vya ndege, Tanzania Airport Authority. Lakini ukienda kuangalia operations za uwanja zinafanywa na TAA? Jibu ni hapana. Utamkuta sekta binafsi. Nani? Swissport yuko pale. Utamkuta sekta binafsi. Nani? NAS yuko pale. Wanafanya kazi gani? Wanafanya kazi ya handling. Akija abiria, yanasimamiwa na serikali chini ya vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Pale airport polisi wapo na kiko kituo cha polisi cha uwanja wa ndege. Nasi tumezaliwa huko, tumekulia huko, tunashinda huko. Masuala ya usalama yapo. Je, pale uwanja wa ndege kodi ya forodha inakusanywa na nani? Inakusanywa na TRA. Wako pale uwanja wa ndege. Na mimi nimesema ni mwenyekiti wa mashirika ya umma yako 298. Mamlaka ya viwanja vya ndege ni moja kati ya shirika tunalolisimamia. Mamlaka ya bandari Tanzania ni moja kati ya shirika tunalolisimamia. Reli ya SGR TRC ni moja kati ya shirika tunalosimamia. Ikihitajika, kama tutaazimia hapa, mimi niko tayari kutengeneza ziara ya waandishi wa habari, twende maeneo yote hayo tukaone kazi zinavyofanyika. Kwa pale uwanja wa ndege wa Julius Nyerere kuna concession agreement ya handling na makampuni niliyoyataja. Kinachoenda kufanyika bandarini ni sawasawa na hicho, kwamba leo pale kuna passenger terminal. Mnaijua mnaoenda Zanzibar, mnajua nchi hii leo akija watalii na zile cruise ship, mnajua wanashukia wapi. Lakini ukisoma IGA yenyewe kwenye ibara ya 5 inaeleza wazi yataangaliwaje, inafafanua vizuri kabisa. Ndio maana wote wanaofanya press, wote wanaotoa clip zao hawazungumzii IGA wala hawasomi ibara hata moja. Ibara ya 5 inaelezea huyu bwana akitaka kufanya jambo lolote atawasilisha proposal, na ile proposal itajadiliwa, ndio itafikia kwenye ile mikataba nayo isema. Kwa hiyo pale bandarini ikifikia, maana ukisoma ile 554 inawezekana wasikubaliane. Wanasema itaisha lini? Inasema itaisha 12 months ama upon termination. Inawezekana mazungumzo yao ya ile proposal na ile michoro isipite kufika mwisho. Maana yake hawatakuwa hawajaelewana, na maana yake hawatokuja kufanya hizo kazi. Lakini kwa nini tuwaze kutokuelewana? Tunatoa wapi hiyo mantiki? Sasa hoja inakuja, ikitokea wameelewana kama nilivyosema, watasign concession agreement. Kwa masuala yote ya maforodha yataendelea kufanywa na mamlaka ya mapato Tanzania. Masuala yote ya ulinzi na usalama yatabaki kwenye vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Kinachotafutwa ni nini? Kinachotafutwa ni efficiency ambayo nitaizungumzia hivi punde. Na usimamizi wa bandari utabaki pale pale chini ya sheria sura ya 17 ya mwaka 2004 ambayo inatoa mamlaka ya usimamizi wa bandari zote nchini kwetu kwa mamlaka ya Tanzania Port Authority. Sasa kuna mtu mwingine nimemsikia anasema ilani ya uchaguzi imesomwa juzi kwenye mkutano wa NEC, ukurasa wa 92 ibara ya 59, anasema ukiisoma ile ilani, na mimi ninayo hapa. Hivi katibu wangu kuletea ilani, hebu tafutie ile ilani. Sasa kuna ilani na document moja imeachwa kwenye gari. Ukisoma ilani ya uchaguzi inaeleza wazi kwenye ule ukurasa wa 92 mambo ambayo yatafanyika kwenye bandari. Lakini wanasheria wanafahamu, na mimi ninachoshangazwa sana ni wanasheria wanaopotosha. Hakuna document inayosomwa kwa sentensi moja. Ilani hiyo hiyo ya uchaguzi ukiisoma ibara ya 9b 3 ya Kirumi na ibara ya 14 inaeleza kwamba serikali ya CCM, maana ilani hiyo tumeombea kura, ikiingia madarakani itashirikiana na sekta binafsi, itaboresha uwekezaji, Uwekezaji wa ndani, uwekezaji wa nje, na katika kufanya hili ni kutekeleza ilani ya uchaguzi. Labda kwa kifupi, maana haya yamesemwa sana, nisemee kwa nini serikali imefika wakati kutafuta operator mwenye uwezo. Kwa sababu pamoja na mengi na makubwa yaliyofanyika kwenye bandari, lakini yapo mapungufu ambayo yameendelea kuwepo. Na nitasema machache. Na mimi ni mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge, nadhani huko baadaye mtaambiwa hata bandari mwaka huu imeendelea kuvunja rekodi ya kukusanya mapato, lakini bado hayatoshi. Leo wale wakazi wa Dar es Salaam mnaopita barabara ya Barack Obama pale Ocean Road, mnaopita barabara ya Ture pale Coco Beach, mtakuta kuna meli zimesimama kule baharini. Msidhani zinasimama kwa kupenda. Meli zile zinasimama kwa kitu kinachoitwa kusubiri kuingia nangani. Meli zikija Tanzania zinasubiri kuanzia siku 5, siku 10 mpaka siku 11 kusubiri. Maana zamani kwa unalipwa kwa sababu ya penalty ya kutoendekeza ucheleweshaji. Lakini ziko ICDs. Dunia nzima kuna ICDs. Inland Container Depot. Inland Container Depot. Mambo kuchanganya Kiingereza na Kiswahili. Inland Container Depot ni sehemu ambayo kwenye nchi zilizoendelea ukileta kopa shaba toka Zambia, ukifika Tanzania, kwa kuwa bandari kazi yake ni kusafirisha, unazifikisha kwa Jerry ana ICD yake ili uweze kupaki kama ni kwenye container ama kuweka kwenye vifungashio, au na korosho yako imetoka Mtwara kwenye magunia, unafikisha pale kwa ajili ya parking, kwa ajili ya add value, alafu baadaye ndio unapeleka bandarini ikiwa tayari kufanya nini? Kusafirishwa. Lakini ICD za Tanzania zilikuja kutoa solution ya tatizo la mizigo kuchelewa kutoka bandarini wakati nafasi ya kuhifadhi mizigo bandarini ni ndogo. Naomba kurudia. ICD zetu nyingi hapa Tanzania zilikuja kutoa solution ya tatizo la mizigo inayochelewa kutoka bandarini kwa urasimu wa process na mifumo ya bandari ili kutoa nafasi ambayo haipo kuhifadhi mizigo bandarini. Kwa hiyo ICD zikaanzishwa ili kuhifadhi mizigo. Na mimi nasema mtafute siku, mzungumze na clearing agent, mzungumze na wasafirishaji, mzungumze na wafanyabiashara. Muda anaotumia kuweka mzigo kwenye ICD na gharama anayolipa. Kwa gharama zile zimekuwa ni biashara ya watu ambao mimi naamini hawawezi kufurahi wakiona bandari yetu Dr. Samia Suluhu Hassan anakuja na suluhu ambayo itaifanya one of the most efficient ports kwenye ukanda wetu huu wa bahari ya Hindi. Lakini wako TRA na wenyewe, nyinyi ni waandishi wa habari mnafahamu, hamjawahi kusikia neno mfumo uko chini, system iko down, hamjawahi kusikia? Hamjawahi kusikia neno linaitwa ukadiriaji wa forodha? Soma sheria ya forodha inaelezea unafanyaje assessment ya forodha. Lakini kwa kuwa mifumo yote haiko electronized, manifest inaweza ikawa manual, mtu anakuja na mzigo una invoice, lazima kuwe na ukadiriaji. Kwa katika kufanya hivyo kuna mianya mingi ambayo baadhi ya watu, naomba nieleweke, baadhi ya watu wananufaika. Hata maafisa forodha, clearing agents, wako maafisa forodha waadilifu ambao nao wanakerwa na ule urasimu kwa wateja wao kuchelewa kusafirisha mizigo, lakini wako maafisa forodha wanaonufaika na ule ucheleweshaji na ule urasimu. Kama kuna mtu hapa ambaye kukomboa mzigo, hata kama kanunua gari yake, ni nani aliye kuingia bandarini hapa? Anamtuma clearing agent. Na kila wakati tutaambiwa mfumo uko down, document imeenda hapa, document imekwama. Yote hayo wako wanaonufaika, ambayo inawezekana kwa namna moja ama nyingine hawatofurahia kuona bandari yetu inaenda kuboreka. Sasa nisikuzungumze na wale wakubwa zaidi, kwa maana ya competing ports, kuna bandari tunashindana nazo, ziko corridor za kiuchumi tunashindana nazo kama taifa, ambao wanaweza wakaingia kwenye vita ya kiuchumi na wakatumia nguvu kubwa sana kuweza kutumia watu waendelee kusema. Sasa mimi naomba kutoa wito kwa Watanzania, kwanza kuendelea kuiamini serikali na viongozi. Na mimi niseme jambo moja, siamini kama wanaopiga kelele watanyamaza leo wala kesho. Juzi, na nyinyi ni waandishi mmeona, juzi nadhani siku ya Jumanne ya wiki iliyopita, serikali imeingia makubaliano, imeingia mkataba wa budget support na European Union. Mliona? Mmesikia mtu yote akijadili? Mmesikia mtu akifanya press Kwamba mkataba ule ulioingia na European Union una tatizo hili, una tatizo hili, fedha hizi zinatoka kwa mzungu au zinatoka kwa mtu gani? Mmesikia mtu akijadili? Juzi tumepitisha bungeni budget ya trilioni 44 bilioni 388. Budget ya mwaka wa fedha 2023 2024. Mmeona press yote imefanywa kuhusiana na budget ya nchi yetu? Yaani kwamba kwenye budget hii labda kuna eneo la mapungufu, lakini watu wameshika jambo moja tu. Na hii inaweza ikanishawishi kuona yawezekana kuna nguvu nyuma ya hao wanaopiga makelele. Na mimi nikaona pamoja nimeshamalizana nalo bungeni na ni wajibu wa serikali kuendelea kutekeleza wajibu wake, lakini kukaa kimya na kwenyewe, na bunge linatajwa na kamati za bunge zinatajwa na waheshimiwa wabunge wanatajwa na rais anatajwa, inawezekana nikawa sijatendea haki kiapo changu cha mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kwa naomba niseme na nitoe wito kwa serikali. Naamini kwa kipindi hiki tulichofika, kama nilivyosema, hawatonyamaza. Hawatonyamaza. Mzee wangu mmoja nimesikia anaeleza atakuwa na mkutano mkubwa sana, una watu 50,000 mpaka watu 500,000. Sasa kwa sisi watu wa mjini, au mlisema kuwa meya wa mjini hapa. Kwa sisi watu wa mjini, ukiona mtu atahitaji sana namba za idadi ya watu, anatengeneza budget. Anatengeneza budget ili mtu anayesikiliza ama mtu atampa ripoti baadaye. Sasa mimi na watu 500,000 kuna gharama zake, mkutano ule mkubwa sana. Lakini yako mambo mengi tu ya msingi ya taifa hili ambayo viongozi wa serikali, sisi waheshimiwa wabunge sio malaika, anaweza kutoa kukosolewa. Lakini naposhikilia jambo moja niseme kwa sura ninayoiona, hawatonyamaza leo wala hawatonyamaza kesho. Mimi ni wakili, wako mawakili wamefungua kesi, nyinyi ni waandishi wa habari, hamfahamu utaratibu wa mahakama. Ukishafungua shauri, si unakuwa umeenda sasa kwenye muhimili wa katiba yetu unaompa mtu mamlaka ya kutafsiri. Maana kwa nini watu wanaenda mahakamani? Tunabishana kwenye tafsiri. Huyu anasema mkataba, huyu makubaliano, huyu anasema iga, huyu anasema hiki. Kwa mnaenda mahakamani kwenye muhimili uliopewa nguvu na katiba yetu ya kutoa tafsiri. Baada ya hapo tunakaa kusubiri kwa yule ambaye amepewa mamlaka. Kama sisi tulivyomaliza kazi yetu pale bungeni, na sisi tukakaa kuiachia serikali kubwa. Na utu uzima nao mwingine usipojipanga unakuja vibaya. Ukiangalia sura zao hivi na sia zao unaona kidogo inawezekana njaa imeingia. Na watu wa Swahili wanasema njaa haina ustaarabu. Unaweza kumshangaa mtu lakini hali yenyewe ndio imekuwa hivyo. Sasa mimi wito wangu kwa serikali. Wito kwa serikali ni kwenda kasi kutekeleza. Kwenda kwenye HGA na concession, kwenda kwenye negotiation, kwenda kufika sasa Mtanzania wa kawaida aone kwa macho yake faida zile zinazotajwa kwenye presentation mbalimbali. Mwaka jana bandari imepitisha tani milioni 18. Mwaka huu kama nilivyosema taarifa zitatoka tani milioni 21.5. Tunataka tuone tani zinaongezeka mpaka zile milioni 47 kwenye bandari ya Dar es Salaam. Tunataka tuone zile siku 5 moja za kusubiri kuweka meli nangani. Tunataka tuone sasa zikipungua mpaka siku moja. Kwa meli ikifika inashusha, inageuza. Ile kazi ya kushusha makontena kwa siku 3 mpaka 4, tunataka tuende kuona kwa macho, tuone kwamba yamepungua mpaka masaa 12 mpaka masaa 14 meli ya kontena imeshusha makontena na imeenda na safari zake. Tunataka tuone ule muda wa kushusha loose cargo ama mzigo kichele, kwa wale wanaofahamu shughuli za bandari, unapungua toka siku 6 mpaka 10 kwenda siku 2 maximum 3. Tunataka tuone ile release, kuondosha mizigo bandarini, inatoka masaa 12 mpaka maximum lisali moja, kwamba umefanya clearance, unachukua mzigo wako unaenda na safari zako. Tunataka tuone mifumo ya tehama ambayo inaweza kukufanya kama vile unavyoweza ku monitor mzigo wako unapotoka safari ya mbali mpaka unafika Dar es Salaam. Tuwe tuna mifumo ambayo leo mteja na Mtanzania wa kawaida anaweza kuona mzigo wake mpaka unapotoka na siku inayotoka, na kama kuna ukadiriaji wa kodi aweze kuona kwenye mfumo wa kisasa ambayo italetwa na waendeshaji ambao serikali iko kwenye mazungumzo nao. Lakini vile tunataka tuone passenger terminal, ile gati ya abiria ambayo ina sura ya taifa letu, ina sura ya utalii wetu, ina complement jitihada zile za kwenye utalii ambao Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameziboresha kupitia Royal Tour. Ziko article nyingi na nyinyi ni waandishi wa habari. Tunataka tuone parachichi za Tanzania hazisafirishi tena kupitia bandari za nchi jirani. Parachichi zetu tuanze kuona pale kuna storage facilities, Zinapita kwenye bandari yetu na tija inakuja kwa wakulima wa Tanzania. Tunataka kuona wale mnaofahamu reli ya SGR ikikamilika, na nyote mnafahamu vipande vyote vina wakandarasi, Dar es Salaam mpaka Mwanza. Pale Mwanza reli inaenda kwa sababu ya mzigo wa Uganda. Dar es Salaam mpaka Kigoma, pale Kigoma reli inafika kwa mzigo wa Kongo. Kuna lile tawi la kwenda mpaka Gitega Burundi kwa mzigo wa Rwanda na Burundi. Tunataka tuone reli ile ikikamilika itahitaji tani milioni 25 kwa mwaka ili iweze kujiendesha kwa faida. Tunataka tuone reli hii inapata mzigo wa kutosha, inalishwa mzigo ambao utatokana na ufanisi wa bandari. Sasa nikisema hayo na mengine mengi ikiwemo kupunguza gharama za usafirishaji mpaka ifike Kongo au Zambia sio chini ya dola 12,000. Kwa nini apite Dar es Salaam wakati anaweza kuwa na option ya bandari nyingine ambazo zina gharama ya chini? Tunataka tuone gharama hizi zinashuka mpaka dola 6,000 mpaka 7,000, na baadaye ikianza SGR zinaweza kushuka zaidi, ili zifanye bandari yetu iweze kuwatamanisha na kuwavutia wasafirishaji wengi zaidi. Kama nilivyosema, bandari yetu inapaswa kuhudumia nchi zote ambazo hazina bahari na bandari, tukianza na Malawi, Zambia, Kongo. Watu wote wanaofahamu usafirishaji, Kongo unahitaji kama kwa nchi tatu ama nchi nne, sababu kuna Kongo ya Lubumbashi, kuna Kongo ya Kivu, kuna Kongo ya Goma. Kongo ni nchi kubwa sana. Kuna Burundi, kuna Rwanda, kuna Uganda, kuna South Sudan. Lakini mkiwa na efficient port, hata Northern Mozambique wengine wanaweza kutumia bandari yetu kutokana na efficiency ya mtu kuona kwamba mzigo huu nikipitisha bandari ya Dar es Salaam utakuwa na ufanisi mkubwa zaidi. Lakini tunataka tuone mapato ya forodha ambayo ni mapato ya Mtanzania yakiongezeka. Sasa leo tuna mzigo tani milioni 21, ikifika tani milioni 47, mizigo hiyo ni mizigo yako makontena na mizigo ya kawaida, lazima itabebwa na magari. Kwa hiyo ajira zitaongezeka, wako madereva, reli itapata mzigo na mambo mengine kama hayo. Lakini tunataka tuone usumbufu kwa mfanyabiashara wa ndani, mfanyabiashara wa nje, ikiwemo malipo makubwa ya demurrage na shipping line charges ambazo nisema naweza kuzielezea hapa, ni vitu vingi sana na vinahitaji muda mrefu, zinapungua. Na unapopunguza gharama zote hizo nilizozisema, maana yake unampunguzia mlaji Mtanzania akiwemo mimi na wewe gharama ya bidhaa ambazo analipa sasa kwa bidhaa zote zinazoagizwa toka nje ya nchi. Kwa Watanzania kuendelea kuwasikiliza, lakini wawasikilize kwa masikio matatu, ama kwa lugha ya kigeni to read between the lines, kwamba wakiona mtu anafoka wamsikilize content yake, anaongelea ibara gani ya IGA, anaongelea jambo gani, lina tatizo gani, na wawachuje wale wanaozungumzia masuala yenye tija, ambao hata kwenye taarifa iliyowasilishwa bungeni na kamati ya pamoja, ambayo niseme kwa mujibu wa kanuni za bunge, kazi zote zinazofanywa kwenye kamati za bunge ni kazi za faragha. Dokumenti hii ni maoni kamati zetu mpaka kufikia kutoa taarifa bungeni, tulipata maoni ya Watanzania wengi. Hii ni summary, ziko volumes na volumes. Hii ni summary ya majedwali inayoonyesha Watanzania wangapi walitoa maoni na kwenye maeneo gani. Na niseme tulipata Watanzania wengi, wasomi wazuri, wametoa maoni mengi, na maoni mengi asilimia zaidi ya 95 yote yanaenda kwenye HGA na kwenye concession agreement. Ndio maana ukisoma taarifa ya kamati ya pamoja bungeni ilisema kwamba swala hili la IGA, ukisoma ile article 63 sub article 2E ni kuridhia, ndio kazi iliyofanywa na bunge, na maoni haya yote tumeelekeza kwenye serikali kuyazingatia pale wanapoenda kuingia kwenye mikataba ya utekelezaji. Na mmemsikia Mheshimiwa Waziri Mkuu, maana ndio msemaji mkuu wa serikali, kwamba maeneo yote hayo yatazingatiwa. Kwa nitoe wito kwa Watanzania kuendelea kuiunga mkono serikali walioichagua chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, na siwezi kusema wapuuze wale wanaosema, nao ni Watanzania, wana haki ya kusema, lakini niseme wawasikilize kwa makini na kuona wanaolizungumza lina mantiki gani, na wale wenye kutusi, wenye kukebehi, wenye kufoka, wenye kutumia lugha ambazo hazina staa, mimi naamini jamii ya Watanzania ni jamii ya watu waungwana, watu wenye busara, watu wenye kuheshimiana, watu wenye kujadili mambo kwa hoja. Na nyinyi hapa ni mashahidi. Tukia nianze kusema, nimepata tabu sana hata ya kutamka jina la mtu. Nimepata tabu sana hata ya kutamka jinsi gani wanaotupotosha wana nia ovu. Tumejadili maswala na mustakabali wa taifa letu, tumejadili hoja katika kila jambo ambalo linasemekana, tumejadili hapa.
Kuna nyaraka nyingi na hizi ni chache. Nimesema ni mwenyekiti wa mashirika. Mpaka kufikia kwenye iga hii ziko nyaraka nyingi. Ile bandari ina strategic plan ya miaka 5, ya miaka 10. Kuna mpango wa serikali wa maendeleo wa miaka 25 unaishia 2025. Mmeona juzi Mheshimiwa Makamu wa Rais amezindua mpango mwingine wa maendeleo unaanza kuandikwa wa mpaka 2050. Huko mpango wa maendeleo wa miaka 5 nimeutaja. Huko mpango wa mwaka mmoja mmoja. Ziko nyaraka nyingi sana. Asitokee mtu akadanganya kwamba serikali inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan inakurupuka tu kuingia kwenye makubaliano ya kwenda kwenye uendeshaji wa bandari bila kuzingatia nyaraka mbalimbali. Ukisoma sera, ukisoma sheria, ukisoma nyaraka zote nilizozitaja, ilani ya uchaguzi, zote zote zinaelekeza kwa haya ambayo yanafanyika na yatayoendelea kufanyika. Mimi wito wangu ni serikali kuendelea kupokea yale maoni ya wananchi wenye hofu ama tahadhari, maana wengine wanaita hofu, wengine tahadhari, na mimi nakubali yote mawili. Yale maeneo yote ambayo wananchi wameonyesha hofu na tahadhari, serikali iendelee kuyazingatia, na hili limetolewa commitment na waziri mkuu, si tu kwenye mikutano yake mbalimbali, wakati anaahirisha bunge, na bunge lina Hansard, na kauli ya serikali bungeni ni kauli ambayo anaitoa kwa wawakilishi wa wananchi. Sisi tuko pale kwa niaba. Serikali itaendelea kutoa elimu kwa Watanzania, serikali itazingatia maoni yote yaliyotolewa na Watanzania mbalimbali, na serikali itaendeleza umakini kwenye maeneo yote yanayoenda kwenye utaratibu ambao wataenda kuingia katika uendeshaji wa bandari. Mungu ibariki Afrika.